Karibu karibu.
Asante. Aya.
Habari yako?
Mzuri sana mwalimu. Nilikuwa nataka kuona mwalimu mkuu.
Mwalimu mkuu hayuko.
Sijui kama
Uko na shida gani?
nilikuwa nataka kuleta mtoto hapa.
Mwalimu mwenye ako hapa wote si wakuu.
Oh,
Tuko ni
mnatoshana. Sawa.
Alafu
Nilikuwa nataka kuleta mtoto. Nimesikia mambo sijui ni CBD ama ni CBC.
hiyo CBC.
Sijui inaitwa aje.
Ndio hiyo.
Eh, ni kama nzee.
ABC.
Eh.
Sasa unataka mtoto alete kufanya nini?
Asomee huku shule kwenu, mtanieleza.
Eh.
Juu hata sielewi kitu.
Mtoto ni mgani?
Hii kitu ako nyumbani huyu ni mkubwa huyu.
Na huyu we, unaitwa nani?
Vanessa.
Vanessa nani?
Mila.
William, eh? William ako wapi?
Ako kwa nyumba.
Kwa nyumba. So unataka kusoma wewe? Unasomanga? Haya. Sasa unajua CBC si sisi tulianza.
Hmm. Mm.
Sawa?
Ehe.
Tuko na hata sisi tuliletewa, hatujui.
Ehe. Mm.
So lazima unajua homework inafanyangwa na wazazi, sawa?
Eh.
Saa hii wameleta homework ni ya wazazi. Tuko pamoja?
Na sasa kuna haja gani nilete huyu mtoto?
Hata sisi hatujui CBC ni nini.
Oh.
Sisi ni kufunza, tunafunza venye tuliletewa, sawa?
Oi. Ehe.
Labda tunawapea homework, nyinyi mtawasaidia. Umesoma ukafika wapi?
Mi wewe mwalimu unauliza mimi?
Ha? Ha?
Hapana, uliza mimi. Mimi hata sijasoma.
Wewe hujasoma?
Hii Kiswahili ni ile nimesikia tu watu wakiongea.
Hebu unajua Kizungu ama Kiswahili?
Kizungu ni kama ya ile ya my name.
Your name na Kiswahili?
Hiyo kidogo tu nasikia.
Hebu nisomee hii tujue utakuwa unamfunza nini. Hii ni
Tabule, tabule.
tabule.
Itabule hii.
Itabule.
Mm.
Hii ni table, si itabule lakini tutajua.
Oh,
Hii ni
glasisi.
glasses.
Glasisi. Naona ni kama kuna S mbili. Asisi.
Alafu nyinyi ni wale wazazi, nyinyi ni wale wazazi unaletanga haujui kusoma, si ndio?
Glasisi. Mm. Eh.
Unashindwa kusoma.
Mm.
Unaletea mtoto kama hajui kusoma na wewe ndio ulimzaa, alafu unaanza kutuambia mtoto wangu hajui kusoma. Una expect aje na mtoto wewe ndio umemzaa na baba yake?
Mm.
Jinsi ni zenu and you produce mtu mwenye ako hapa ako sawa kwa akili. Eh?
Wewe mwalimu unajua masomo?
Eh?
Masomo wewe wakati wetu kulikuwa na shida sana. Acha tuzingatie hawa saa hii.
Sawa, sasa tutaadmit kuna hii inaitwa register.
Mm.
Register. Unaona hawa watoto wote hawa?
Nawaona. Mm.
Register, kuna pesa una registanga nayo ukileta mtoto.
Aha.
Hii inakuanga 2000.
Eh.
Eh.
Kurejista tu kuandikisha.
Ni muandikishe kwa hapa kwa register.
Eh.
2000 eh.
Sasa hiyo ni jina iingie hapa tu.
Wewe wachana nayo, utaleta 2000 ama accommodate.
Hey.
Unataka asome?
Nataka sana sana.
Sawa. Sasa fee ni 2000, ni 10,000 eh kwa term.
Mm. 10,000.
Kwa term
10,000 ni pesa ngapi?
10,000. Na unajua term sasa ni miezi 2. Hapo sasa serikali imetusaidia sana hapo kwa pesa.
10,000. Eh.
Juu term ni 2 months. Pamoja.
Ehe, tuko pamoja mwalimu.
Sasa na pesa yangu inalipangwa once. Kuna kubishana. Umesema unafanyanga kazi wapi?
Mimi ni mama wa mboga. Kibanda hapa, ukienda hivi utaiona kibanda iko pale.
Mama mboga? Si unasikia hata Ruto anasema mboga ni mboga.
Mama mboga.
Si unapata pesa?
Kidogo 10 tu.
Hii 10.
10 20.
Haina shida, tuna bottom up hii kitu. Tuko pamoja?
Eh.
Sasa wewe nataka utume hiyo, utatuma kwa M-Pesa hiyo 2000 ndio mlete. Tuko pamoja?
Eh. Niende nikatume.
Si uende ukakatume ama uende utoe kwa M-Pesa ulete cash.
Eh. Eh.
Kama unataka mtoto asome.
So kama sitatoa hapana soma.
Hapana, hapana soma hapa.
Hapana soma hii shule.
Hapana soma hapa. Hakuna kubembelezana hapa. Hii ni CBC bana.
Ni sawa.
Si unasikia wanasema walimu they are not illiterate.
Eh. Ehe.
Sasa kama walimu hawajasoma, mnataka wafunze na nani?
Eh. We.
Eh?
Ni sawa.
Hapa hakuna kubembelezana saa hii, tunataka pesa.
Mm.
Hii ni private, sawa?
Private.
Kama hutaki asomee huku, mpeleke ushago kwa serikali. Tuko pamoja?
Wewe ni wewe mwenye hii shule kweli?
Nimekwambia ni yetu.
Ukiwa na nani? Nilikuwa nataka mwalimu mkuu. Wewe uko na kisirani mwalimu.
We enda kama hutaki mtoto utakuja kusoma.
Eh.
Mama yako ako na kisirani, sijui enda mkule hizo mboga zenu.
Sawa.
Sawa?
Sawa, sawa mwalimu.